Yaani katika watu waliokosea babu, wewe namba moja babu. Yaani kimazingira kwa mfano hicho kitu kinanikuta mimi, yaani alivyokutokea wewe na nilivyokuwa na michale mwili mzima huu. Sidhani kama angepona. Ningemdumbukiza mbisu, ningepiga migumi, ningefanya chochote kile. Wewe unakuja nimembelembea afu mtoto wenyewe wa kike afu unaniambia mzuri tu, mrembo. Ndio yeye yule yule, mimi na imani ndio yeye huyo. Mbavu zote zinazokuamini wewe. Chale zote ambazo ulizokuwa nazo wewe. Nazo mtoto wa kike.
Babu, hakuna chale mbele ya jini. Naomba nielewe, hakuna chale mbele ya jini. Sasa ungekutana nao ungefanya nini?
Ningekumiana naye tu ile. Yaani kazingua kofi, piga makofi sana, piga makofi. Ushaelewa?
Ah.
Baada ya hapo yani kitu kinachoendelea ni kama mzuri vile vile yule mzuri, chukua nenda naye. Unaita mambo ya ajabu rafiki yangu mtoto wake hapa mimi nakushia hapa nakuja hapa natetemeka. Oh, naonekana naogopa, jasho linanitoka, jasho linakutoka, mtoto nakutana na mtu ambaye ajabu.
Kwa hiyo ungepiga makofi.
Ningepiga makofi zaidi na zaidi yani.
Sasa unachotegemea hasa nini? Yaani unajifanyia mpaka unajiamini unaongea kauli za kishujaa namna hiyo kitu gani?
Yaani kitu ambacho tunachotegemea mimi, yani na michale cha kwanza mwili mzima.
Eh.
Alafu najiamini na power. Alafu chochote kile nakifanya kwa sababu nina michale nishachanjwa yani huko. Yaani ni huko nilipotoka ni nimeaga ng'ombe mzima nimechinjiwa yani. Bao.
Wewe unajiamini una michale kibao.
Najiamini na michale na napiga makofi kweli. Unashindwa kuzingatia, piga makofi rafiki yangu, mimi mimba hapo nakutegemea wewe chale una.
Ah.
Wewe chale una.
Amekuja mwenyewe.
Wewe chale una. Sasa amekuja mwenyewe nini?
Ah.
Mwanza mambo ya ajabu hapo.
Mwenyewe mwenyewe, mwenyewe mwenyewe.
Mimi nilikuwa nakuzingatia kweli jembe langu hapo na
Left left yuko baba. Ibrahim left. Amekuja mwenyewe. Ah baba piga.
ningekuwa mimi ningempigia makofi. Nampigia makofi, nampigia makofi tunacheza.
Ah, mpige tu makofi baba.
Kwa nini huyu?
Nimekuja unipige hayo makofi unayosema.
Kama umesikia? Kweli alisema anapiga makofi, alisema anakurusharusha.
Mimi sijasema hivyo bwana, mimi sijasema hivyo, mimi sijasema hivyo, Mungu mimi sijasema hivyo.
Ah, jini vipi?
Wewe nini bwana?
Ah,
Piga makofi, nimesema mtampigia makofi tunacheza. Piga makofi basi mwanangu adili niokoe.
ah, mimi sipo.
Niokoe.
Nimekuja unipige hayo makofi unayosema.
Hapana bwana, mimi sijasema hivyo. Itabidi mimi
Kaka chale zimeenda wapi yale? Chale zimeondoka wapi? Chale vipi? Makofi vipi?
wewe nini rafiki yangu unanikataa mwanangu?
Ah, mtoto wa kike yule mtoto wa kike afu mdogo dogo mzuri mzuri. Mbona unaogopa?
Mwanangu unanikataa hivi hivi mwanangu, nataka nipate matatizo mwanangu, unaniangalia unashindwa kunitetea mwanangu mibali yako.
Wewe una lolote. Yaani wewe
Unashindwa kunitetea mibali yako mwanangu, unaenda kunishindwa kunitetea mwanangu mimi.
yaani wewe unafanya laumu mimi unafanya kumbe una lolote. Ulikuwa unataka kunichuza tu. Unafanya mlila jini, una lolote. Chale ziko wapi chale? Hii kaja tena. Wewe moga moga eh?
Tena nakuja ngoja basi.
Unakuja maji? Vipi chale? Ah, mzee wa chale mwe.
Fike nyumbani basi jamani. Kwani tuishie hapa?
Unajua Shemera, mimi nataka sana tuende nyumbani. Lakini lengo la kukuita hapa kwa sababu mwisho wa siku nataka tuepushe matatizo. Unaelewa? Nataka tuepushe matatizo. Kwa sababu mdogo wako mbishi sana. Sasa tunakubali matatizo yapo na yanaonekana. Na kila mtu anajua kwamba kuna matatizo, lakini kwa nini mtu unapokuwa unaeleweshwa unashindwa kuelewa? Au unaogopa ndugu yangu? Kwa unashindwa kuelewa?
Sasa na kitu ambacho kingine ambacho kinachoumbisha mpaka sasa hivi. Ushaelewa mpaka yani chanzo hichi. Mimi kuna ndugu yangu nilimpeleka kuna sehemu. Hapo sehemu ambayo nilimpeleka mimi chuma, hakuna mtu, yani akoseage. Unajua? Yani akoseage. Kwa baada ya kwenda kule, sisi tumegundua tatizo nini, ushaelewa? Lakini aelewe. Ukimwelekeza anavimba, ukimwelekeza anavimba. Yaani ule bora alivyokuja kwako, mimi na imani angekaa pale pale. Kama yeye asingepigwa chupa huyu ama nini, tungemkuta chali huyu kitandani.
Ni sawa, lakini hichi ambacho mnaniambia ni kina uhakika? Sio na mimi mnafanya mimi mtoto mdogo hapo.
Yaani shemu. Naomba tusaidie kwa hilo.
Basi sawa, mimi nitajitahidi kuongea na Vanessa. Kama atanielewa, basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Hamna neno. Basi hamna neno bwana.
Umesikia? Unajua kitu kingine nini Shemela? Unajua makabila mengine unaweza kusema labda makabila sio ndo tabia.
Acha bwana. Unaona kuongea vitu kama hivyo.
So unajua mtu anaongea, mtu anabembelezwa hataki.
Shera, ile asija kaharibu. Ah.
Anavimba, anavimba, anavimba muda wote anavimba.
Ulikuwa umeenda mbali sana. Nimerudi. Wala sikufika mbali, nilienda hapo kwa shoga yangu wa vikoba. Kajua basi unaenda mbali.
Wala nashukuru kashaenda kuniwakilisha na kasharudi nimemkuta. Lakini mdogo wangu nimekutana na mmeo hapo. Mdogo wangu, mimi nilikuwa naomba ufanye kile ambacho mmeo anakitaka.
Dada, mara hii tumeshakuwa pamoja nao. Udugu mimi na wewe pembeni.
Hapana, sio kama niko pamoja nao, lakini hii ni jambo la muhimu. Mdogo wangu, wewe uko kwenye ndoa.
Dada, kwenye swala hili siwezi nikaamini kitu chochote kile wala nikamwamini mtu yoyote yule, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimekiona kwa macho yangu mawili, wala sikuhadisiwa. Na simu nilishika mimi mkononi, simu ya kwake. Nimeongea na sauti ya mwanamke na anaongea vitu vya ajabu. Wewe unanishauri nini? Unaweza kuniambia kitu gani mimi nikakuamini kuhusu swala hili?
Mdogo wangu, wewe hutaki ndoa yako?
Kwa hili hapana.
Mambo ya kishirikina ni yapo, na kama hayo ambayo wewe unayaona. Kwa cha msingi ni kufanya vile ambavyo umeambiwa.
Mimi siamini ushirikina dada. Ushirikina, swala la ushirikina mimi siwezi nikaliamini. Hususan kwenye swala hili. Alafu isitoshe umeshanichoka ndani kwangu, ndani kwako. Na huu ndo makubaliano yetu mimi na wewe kuondoka siku ya leo. Asante, nashukuru.
Vanessa? Vanessa.
Sasa
Sio
na mbona pale kengele mmeharibu vile? Nani kaifanya vile?
kuhusu. Kwani mama vipi? Mbona unapenda kung'ang'ania pande hizi hapa yani? Kwani unashindwa kutafuta sehemu nyingine ukapata kutulia mpaka ile kimazingira muda wote una focus na kuja unatulia maeneo ya hapa?
Unanipangiaje sheria ndani ya nyumba yangu? Wewe mimi nahisi umechanganyikiwa.
Hiyo
Maana mtu mwenye akili timamu hawezi kuzungumza maneno kama hayo tena ndani ya nyumba ya mtu.
sio sheria tu. Mimi naweza kufanya lolote yani. Kama ninavyokupa tabu sasa hivi yani, naweza nikakupa tabu zaidi ya hizo. Kwani unashindwa kutambaa ukaenda sehemu nyingine?
We mpumbavu nini? Umevurugwa wewe.
Nini?
We kuku mmoja tu unafuga humu ndani afu na nipishege, nimechoka zangu, nahitaji nikapumzike. Sasa nikakaa nikapishana na wewe kapuku wewe.
Safi, za huko utokako.
Salama. Naomba unijibu na uniambie ukweli kabisa bila kunificha kitu chochote. Hivi Medi ni nani yako?
Unamaanisha nini ukiongea hivyo?
Maana haiwezekani Medi wa kunijibu mimi mbovu. Wa kunipangia sheria na taratibu za ndani mwangu.
Unajua mimi nimezoea mtu anakuwa anaongea kitu ambacho kinaeleweka. Amefanya nini Medi? Kwa sababu unaponiambia Medi ni nani, Medi ni nani, Medi ni nani, what do you mean?
Medi sio kunijibu mimi masuala kipumbavu mbavu, sio kunijibu mbovu mbovu mimi. Nyumba yangu au Medi ndio mwenye hii nyumba. Mungu. Au siku hizi mna
Kwa hiyo Medi wewe umeonana naye wapi? Maana ukiniambia Medi kafanya hivi, kafanya hivi.
Nimetoka huko nilikotoka. Nimegonga mlango. Nimemuuliza tu kistaarabu. Medi, hii kengele hapo nje, nani mbona imekuwa hivyo? Imekuwaje? Anaanza kunijibu mautumbo. Unaniuliza wewe kama nani?
Kwa hiyo Medi ndo kafungulia mlango.
Jamani, kwanza mimi nimetoka wapi? Mlango kanifungulia nani?
Unajua nikwambie kitu kimoja, na ndio maana nilisema tangu siku ile, kuna watu wanaota wakiwa wanatembea, alafu kuna watu wanaota wakiwa wamelala.
Matusi.
To be honest, mke wangu umeanza kuchanganyikiwa.
Hayo ni matusi mume wangu. Kiukweli unanitukana, unanitusi.
No, I want to prove you wrong. Nisikilize. Medi wewe ulomuona huko mimi simjui, ila Medi ninamjua mimi ni mmoja tu. Medi ninamjua mimi ni ule pale. Sasa sijui ni Medi gani ambao wewe unamzungumzia.
Medi. Medi huyo ndio aliotufungulia mimi mlango. Sasa ni kitu gani jamani? Na
Umesema Medi umekutana naye mlangoni.
alonifungulia mlango ni Medi na kuvaa nguo hizi.
Nguo umeuvaa iko wapi Medi? T-shirt ambayo ulikuwa umevaa iko wapi? Mbona mnanichanganya? Kwa nini mnanichanganya?
Nikikwambia wewe unaanza kuchanganyikiwa, unakataa. Lakini pia unatakiwa tukae chini tuongee, tujue tunamalizaje tatizo. Uongo ndugu yangu. Lakini wewe ndio unasababisha haya matatizo. Medi gani sasa? Medi si huyu hapa. Medi gani?
Alonifungulia mlango ni Medi.
Na huyu.
Na huyu ni Medi. Na Medi hakuvaa hii, kuna mchezo ambao mnamchezea. Medi hakuvaa nguo hii. Medi hakuvaa nguo hii kabisa.
My goodness. Huku tunakuelekea ni matatizo. Yaani kutokana na uhali Mungu anaonyesha alikuwa yule ni mtu yule kwa sababu yule ni sio leo.
Taarifa jamani.
Medi si huyu, Medi gani ambao unamzungumzia?
Medi hujamtukana Medi. Oh, Medi hujamtulia maneno ya shongo hapo jamani, hapo nje anafungulia mlango. Mchezo hapa unamchezea. Na huo mchezo ambao unamchezea sio mzuri.
I goodness. Unajua ndio maana mimi nakwambia ifike mahali watu wakubaliane na ukweli. Sasa kama msingekuwepo hapa
Lawama hizo.
hizi lawama, afu mimi ningeamini 100% kwamba Medi kafanya. Lakini Medi upo hapa sasa ndugu yangu, inakuwaje?
Alafu mimi sielewi mchezo ambao anaongea ni sahihi ama anatuzingua yeye mwenyewe.
Usiogope. Nimekuja kukushukuru. Nashukuru sana kwa kunipatia mwanaume. Ila kwa nini unataka kuniachanisha naye?
Mimi sina makosa yoyote jamani. Mimi mbona sipo katika kukuachanisha na yeye? Haki ya Mungu mimi sina makosa yoyote. Sina makosa yoyote na sijafanya chochote mimi kuhusu wewe. Mimi nipo tayari kukusikiliza wewe, haki ya Mungu vile.
Nimekuja kukuonya. Iwe mwanzo na mwisho kuwa naye.
Haki ya Mungu mimi utaniona tena nipo naye karibu. Hautaniona tena mimi nakaa nyumbani kwake. Mimi natoka leo leo, toka leo tena usiku natoka naondoka. Sichezi naye tena, haki ya Mungu sichezi naye tena. Nafuta na urafiki, sichezi naye tena mimi. Sichezi naye tena mimi, sichezi naye tena mimi. Nafuta na urafiki, sichezi naye tena mimi. Naomba unisamehe. Kweli mimi nakusikiliza wewe.
Ole wako.
Ndio.
Ole wako. Nimekuja kistaarabu. Nitakaporudi sitorudi kama hivi ulivyoniona tena. Ole wako.
Haki ya Mungu mimi unioni naye tena, sitoweza kuongozana naye tena mimi. Haki ya Mungu sina ndame bwana, mimi nimekosa nini? Kweli vile sina kosa mimi, namwacha, sitoweza kumfuata wala kukaa naye karibu. Kweli vile natoka nyumbani kwake mimi, kweli vile.
Ole wako.
Ndio.
Ole wako. Ole wako.
Mama, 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 jamani, tatizo nini hili jamani?
Mbona umekaa chini hapa? Una shida gani? Kuwa free. Kama una shida yoyote unaweza ukaniambia, nina uwezo wa kukusaidia. Nichukulie kama dada yako. Ama kuna mtu unamsubiri hapa?
Sina shida yoyote wala tatizo lolote.
Sasa kama una matatizo, kwa nini sasa umekaa hapa njiani?
Tunaweza tukaongea, tukaenda sehemu yetu na utulivu tukaongea vizuri.
Hofu ondoa. Twende nyumbani kwangu. Ni sehemu yenye amani na utulivu.
Ni sehemu yenye amani na utulivu.
Hofu ondoa. Naomba usifanye kitu chochote kibaya tafadhali. Usiogope. Nimekuja kwa wema tu hapa. Nimekuja kukupa
Onyo.
Ha?
Onyo. Ni kwa nini hutaki kuachana na mume wangu? Kwa nini unapenda kumng'ang'ania?
Sijafahamu kama ni mume wako na ningefahamu mimi nisingeolewa na wewe. No. Sijafahamu kweli kama ni mume wako mimi nisingekubali.
Hapa ndipo tulipofanya agano mimi na yeye.
Sawa.
Na isingekuwa mimi, asingekuwa wewe.
Basi tufanye kitu chochote kibaya.
Ole wako. Nimekuja kistaarabu. Siku nyingine nitakapokuja utaijutia katika maisha yako. Ole wako. Ole wako. Nitakachokuja kukufanya hautokaa ukasahau katika maisha yako. Ole ole.
Nimekuelewa. Kiukweli mume wangu mpaka sasa hivi ninavyoona hali inazidi kuwa mbaya. Mpaka nachanganyikiwa kabisa. Na sielewi hata nifanye nini.
Mimi sijaona hapo kama kuna tatizo. Kwa sababu gani? Kila kitu kinajulikana, kiko wazi. Sawa? Dawa tumeshaenda kwa mganga, mganga kanipa mimi dawa nikupe wewe ndio umalize hili tatizo. Sawa? Jini kakutokea wewe, jini kanitokea mimi. Sasa kama tunatakiwa tumalize hili tatizo, tulimalize basi. Sasa kwa nini unafanya mambo yanakuwa magumu? Wewe ndio unatakiwa ufanye hivi, hii dawa wewe ndio unatakiwa ufanye bali jini aweze kuingia huko kwenye chupa. Sasa wewe ukiwa hutaki unafikiri tunafanyaje? Tunafanya vipi sasa?
Wewe unahitaji kumwamini binadamu mwenzako. Mume wangu funguka. Waganga wengine waga ni matapeli tu. Wewe ni msomi, umesoma.
Kwa hiyo ina maana wewe uamini mganga. Unaamini nini?
Namwamini Mungu.
Sasa huyo Mungu ambaye wewe unamwamini, sawa? Na yeye huyo jini anamwamini Mungu huyo huyo. Kama wewe unapomuomba na yeye anamuomba hivyo hivyo. Kama alikuchukua akakuyeusha kupeleka kule, mbona hujasaidiwa? Mbona hujasaidiwa?
Mume wangu funguka. Kwa nini unakamatia akili yako? Kwa nini unakuwa na imani potofu? Kwa akili zako na usomi wako wote, unaweza kuamini kiumbe mkubwa kama yule anaweza kuingia kwenye hicho kichupa?
Sasa cha ajabu kipi? Mimi bado sijaona cha ajabu, kwa sababu kama kiumbe ameweza kukuyayusha wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kama kiumbe anaweza kujibadilisha sura yoyote kama alivyosema mganga, ana uwezo kuwa mtu yoyote na kuwa sura yoyote na akafanya kitu chochote na kwa wakati wowote, anashindwaje kuingia kwenye kichupa? Sasa kama anaweza kuyayuka, anashindwaje kuingia kwenye kichupa? Kwa sababu nawe ujiulize, alafu jiulize katika akili yako afu upate jibu. Kama anaweza kuyayuka na kuwa kitu chochote, anashindwaje kuingia kwenye chupa?
Bado. Yaani
Hi, huyo kaja. Nini? Sasa ungeona hapa jina ingekuja free die, ingekuwa ungeona die hivyo anafanya kazi.
utakuja ni kuniua na pressure.
Sasa kama umetegemea jini mara kwanza amekuja kiwema, hajakufanya chochote, akija tena mara ya pili, endelea hivyo hivyo kuamini, amini Mungu, Mungu. Wakati Mungu mganga unaomba nenda, mganga amewekwa kwa ajili ya kukusaidia wewe mwanadamu kwa haraka zaidi. Sasa wewe kaa hivyo hivyo, amini hivyo hivyo, aje tena. Na akija tena mimi nakwambia atakulalua kama sio pua mdomo.
Usinifanyie hivyo basi mume wangu. Si unajua kama nina pressure.
Sasa ni hivi, mimi ndo mwenye nyumba na mimi ndo baba. Tunatoka hapa mguu wako mguu wangu mpaka kwa mganga. Sasa mganga ndo anaenda kukuaminishia kila kitu kwamba hii ni ukweli au ni uongo.
Kwa hiyo unatumia mfumo dume.
Sawa?
Mimi nakwambia ukweli kwa sababu gani mwisho wa siku hapa tutakuja kusababisha matatizo akawa makubwa. Umeona? Siku umesema bwana mimi nimekubali, mwisho wa siku umezingua. Umesema hata mimi nimekubali, mwisho wa siku umezingua. Sasa mimi sitaki yaendelee kutokea hivyo. Shauri yako atakuja kweli, afa na tabia yule pale ukijana anakuja.
Basi useme.
Ondoke sasa. Chelewa chelewa vipi?
Basi nikajiandae. Nisubiri basi nenda kujiandaa taratibu. Navaa tu kanga.
Ala.
Nashindwa kuelewa. Umefuata nini tena hapa? Tena ukiona mkeo wakati nimeshakupa.
Sasa mganga ukiongea hivyo unakuwa unakosea kwa sababu gani? Matatizo sasa hivi yamezidi kuwa makubwa. Alafu yule jini kila wakati mimi ananitokea, akashamtokea mke wangu, kila mtu anamtokea, akashamtokea rafiki yangu, alafu mimi nakuwa sielewi. Umeona? Alafu mwisho wa siku wewe umesema anaweza kutusaidia ndio huyu. Sasa huyu mwenyewe kila nikimwambia basi chukua hii dawa fanya hivi, hataki. Anaambia jini ataingiaje? Jini mkubwa kama yule ataingiaje kwenye kichupa kidogo kama hiki? Sasa mimi nifanyeje? Nimeamua nimkokote nimlete hapa kama vipi wewe umuaminishe. Sasa mimi kila ninachomwambia afanye afanye. Sasa mimi nifanyeje?
Swala dogo sana hilo. Wewe kwa nini huamini?
Mganga, mimi unashindwa kumuelewa kwa sababu mume wangu ni mwongo mwongo sana. Nashindwa kabisa kumwamini.
Swala dogo sana hilo kwangu mimi, swala dogo sana. Nitakuaminisha kama huamini. Leta mkono. Sogeza mkono.
Mpe atauchua kimazingara huo hapo.
Nyosha.
Naogopa bana.
Leta mkono.
Mganga mbona mshika sana sasa mke wangu?
Tatizo kuamini tu. Utaamini sasa hivi atakuja hapa.
Sasa mganga ukimwita na kwa mtihani unasema?
Nitamwita hapa.
Sasa ukimwita mganga yani kwamba tumetoka huko mimi mwenyewe nimemuogopa huyo jini. Sasa leo unamuita hapa hapa tena mganga ukimshindwa.
Ewe jini makata makatani huko ulipo.
Macho yangu yameona. Mganga una masiala kweli. Tutamaliza majambi leo kwa katakata. Mganga nikwambie nimesifanye hivyo. Mwili wote kama umwagiwa maji vile.
Mganga, nishaamini basi mwambie aondoke.
Mganga umemwita? Anakuta wewe hapo bwana dada bwana.
Nadhani hapo mtakuwa mmeamini.
Mimi namjua huyo. Haina haja kuniaminisha sana, namjua.
Kwa nini unataka kuingilia himaya yangu?
Kwa sababu kazi yangu inaniruhusu. Siwezi kuona haki inapotea hapa.
Uche Govala wanatetea haki. Tetea haki za wauni.
Na wewe nilikuonya nini?
Kwanza mimi huko mimi sipajui. Alafu mimi hapa mimi yatima. Alafu mimi hapa mwenzio hata hela sina. Wewe hapa mimi amenilipia 450.
We.
Umeona? Alafu wewe umenilipia hadi nauli 450.
Mwongo, unasakizia kwenye hairuhusu.
Binadamu kweli wabaya, maskini.
Huyu hapa amenyeleleka hapa. We toka mimi bwana mganga mwenyewe unajua kama mimi usimtaki undo kelele.
Ananikosa nipa sadaka wewe. Umejitolea. Ananikataa mwedu. Amegeuka Yuda.
Nilikupa siku ngapi za kuachana na mke wako?
Pale ilikuwa siku ngapi vile?
Saba huko.
Siku 7. Saba hata chekechea nilisomaga pale siku 7 afu imeenda hivi kama imepinda. Nakumbuka naambia hivi nimwambia aondoke. Sasa yeye anishobokea. Mimi sikutaki wewe unataka wewe hapo unayuka yuka. Kwanza hawezi hata kuyayuka wewe. Eti unaweza kuyayuka? Hawezi, mimi nikaweka. Sasa hata siku hizi nakuta mwenyewe sio kutia nini?
Nakupa muda wa mwisho, usipoweza kufanya hivyo kitakachokukuta.
Mimi namwacha. Maisha kuacha kwanza sasa hivi sio mke wangu, sikutaki tena.
Na wewe wale wako wasaidie, kitakachokupata hautokaa ukasahau katika kilinge chako.
Kwanza miaka hata msaada wake sitaki. Wewe hapa tunataka msaada wake.
Ulishaweka hapo, hamna cha nini, hamna cha nini. Weka.
Angalia uko hapo mwenyewe.
Wewe weka hapo. Sasa mbona unaogopa? Wewe weka hapo, safi. Weka hapo wewe nini?
Ndio ngapi?
Umeambiwa moja.
Kwa niweke mawili basi aweke.
Ukiharibu masharti itakuhusu wewe, sio kwako. Bwana bwana.
Kindo nafutika haraka.
Bwana bwana. Kosea masharti bwana. Sasa nakimbilia wakati tunaomba tusikie.
Sasa ambao utangulia mlangoni.
Eh.
Wewe mganga wako feki.
Sasa wewe utakuwa unakosea. Kwa sababu gani yale umeambiwa uweke mawili, uweke moja au umeweka mawili. Hiyo ndio tatizo. Kwa sababu
Mimi nishakwambia mume wangu, waganga usiwaamini, waganga wengine waongo. Yaani kama ndio shampa hela yako ndio shaliwa.
lakini wewe si uliona pale katokea pale kwa mganga? Au kashaingia? Unaweza kuta kaingia. Wale.
Hata wewe umeamua kuniangamiza.
Mimi hapana. Mimi hapana. Huyu hapa ndo ametoka huko amekuja ametia madonge mawili. Mawili ametia anataka kuangamiza. Mawili. Mimi hapa. Mke wangu tumefanana.
Sawa. Ila nikirudi nitakachofanya hamtokaa mkasahau katika maisha yenu.
Lakini mimi sihusiki. Sasa ukisema hivyo unakuwa unakosea kwa sababu gani? Watu wanatakiwa wapewe mizigo yao wenyewe. Huyu hapa mimi mke wangu wewe bana. Eh? Mbona unacheza blues vipi? Cheza blues yule?